Pigie baba kelele.
Katika hafla yake ya kwanza ya siasa, siku moja tu baada ya kurejea kutoka Uingereza, kinara wa ODM Raila Odinga alifika katika ukumbi wa Bomas.
Fire! Fire!
Hapa ugombea wake wa urais ulipigwa jeki na wajumbe wa chama cha Upya ambao kupitia kinara wa chama hicho Ukur Yatani ambaye ni waziri wa fedha walisema Odinga ndiye mgombea atakayeshughulikia masuala ya jamii ya wafugaji tofauti na wagombea wengine.
We are confident that you are going to triple the size of our economy in the years to come within your term of presidency.
Kwa upande wake, Odinga alisisitiza umuhimu wa Wakenya kuishi kwa amani nchi inapoelekea katika kipindi cha uchaguzi.
Tukishaunganisha Wakenya wote, hakuna ubaguzi, kila mmoja akona haki yake, kila mtu anaishi sawa sawa. Tunaangalia sasa hali ya maisha ya watu wetu.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliyejiunga na Odinga katika kongamano hili alisisitiza umuhimu wa miundombinu na kuimarisha sekta ya elimu katika eneo la kaskazini mashariki ili kila mtoto apate fursa ya kupata elimu bora.
Tuhakikishe kwamba ikiwa ni mtoto, najua Mandera vile ugumu ulivyo, hata akiwa na D+ anachukuliwa anaenda teacher training college. These are some of the things lazima tulete usawa katika nchi yetu.
Odinga amehakikishia jamii hii kuwa atabadili eneo la kaskazini mashariki na kuwa eneo lenye tija.
Tunabadilisha hali ya maisha wetu, hata wakati ukame watu hakuna tofauti, kuna chakula ya malisho ya kutosha ya ng'ombe na ya mbuzi na kondoo, tunaweza kufanya.
Viongozi wa Upya wametoa hakikisho la kumpigia debe Raila miongoni mwa wakaazi wa maeneo kame ili ashinde uchaguzi wa Agosti 9. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.